Jua kama utafika ameulipanga,
Tewakitegedde nti ojja kujja nga topulaninze, naye Katonda bwe ba akkiriza nti otuuke,
lakini kama Mungu aliruhusu ufike, maanake kuko kenye atazungumza na wewe kwa siku ya
kitegeeza eriyo kyajja okwogera naawe,
na hautatoka hapa kisu uliingia.
ate tosobola kuva wano nga bwe wazze.
Amen, amen.
Amen.
Salimia tu mweko karibu yako, mwambie ulifanya bien kukuya na wewe.
Buuzaako ali bbaliwo, mugambe nti wakoze bulungi okujja.
Bien aimé, salimia mweko karibu yako, mwambie ulifanya bien kukuya.
Mubuuzeeko mugambe nti wakoze bulungi okujja.
Na ni opportunité ya kubwa mtu ya mkubwa watu wanapataka mkanisa.
Ate ekintu ekinene omuntu kyafuna mu kanisa,
Wakati mwingine tukionana kule nje kila mtu anakuwa yake.
kuba bwe twesanga eyo wabweru buli omu aba ali mu kikye ne tulema n'okwebuuza.
Na tunashindwaka kusalimiana. Lakini kama nekala karibu yako, profite na umlombe hata nimero.
Naye bw'aba atudde ebbaliwo, gezaako omusabeko n'ennamba yo y'essimu.
Mtu aliwake au atakuwa nani kesho?
Omuntu tamanyi, tomanyi enkya anaabeera ani.
Amen, amen.
Amen.
Usiangalie stati yako ya leo juu dharau mweko karibu yako,
Ntolaba ekiriwo kati n'okyoga ekinaabeerawo,
sababu huyo atakuwa nani kesho.
kuba tomanyi anaabeera ani nkya.
Hii jambo inanikumbusha wakati tukingali wadogo.
Kino kinzijjukiza bwe twali bato,
Sawa, alikuwa anachinja kuku kunyumba.
bwe basalanga enkoko waka,
Unakutana watoto wote wanaanza sema migulu njoo yangu.
buli omu n'atandika nti amagulu ge gange, nti nange omutwe gwange.
Mwingine anasema kichwa njoo yangu. Sasa chakula itakuwa kumeza.
Ebyokulya bwe bibeera ku mmeeza,
Ukikula mwenye alisema migulu ni yake kisha wewe ndio unaikula.
bw'oba oli ayogedde nti amagulu gage n'ogalya,
Mtakorogana naye kama ni usiku mpaka kesho hamtasemeshana.
ne mutandika obutayogera mpaka enkya.
Lakini sasa tulifika Uganda,
Naye bwe twatuuka wano we tuli,
tunakutana migulu ya kuku sio nenda chinjisha wanaitupa.
ne tusanga nga abalala bw'ogenda kusala enkoko amagulu bagasuula,
Aseme migulu ya kuku haikwake hapo nyama.
nti amagulu tegaliiko nyama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Usingelizarau migulu ya kuku sababu njoo inabeba mboga yote.
Tojooga amagulu kuba ge gatutte ennyama yonna.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule mwenye unaweza katala kusalimia saa hii,
Amen. Ono gw'ogaana okubuuza olwaleero,
sasa ndio mwenye anabeba ahadi yako mu maisha yake.
oyo yaba asobola era n'enkya okutwala fyuca yo.
Unajua kama Mungu atakufanyia jambo,
Mukama bw'aba alina ky'akukoleddewo, akuteeka ku muntu omulala.
anapitiaka kwa mtu mwingine. Sasa kama unasalimia mweko karibu yako,
Bw'oba obuuzizza ali baliwo,
sasa yeye ndio Mungu atapitiaka juu fikie kenye uko unataka.
oluusi oyo Katonda gw'ayinza okuyitamu akubeera ow'omukisa.
Ndio maana bakikwambia usalimie mweko karibu yako, salimie na unacheka.
Mubuuze, bw'oba bagambye nti mubuuze, seka, sanyuka.
Na unasuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe nnyo.
Salimia tena yeye kwa utukufu wa Mungu. Umulombe hata na nimero, umulombe hata na nimero.
Mubuuzeeko mu kitiibwa kya Katonda, musabe n'akanamba k'essimu.
Amen, amen. Tuko hapa ni kwa neema ya Mungu.
Tuli wano ku maanyi ga Katonda.
Isingelikuwa neema ya Mungu hatungelikuwa mahali hapa siku ya leo.
Bwe si maanyi ga Katonda oba kwagala kwa Katonda, tetwandibaddewo wano.
Kutoka kunyumba mpaka hapa
Okuva mu maka gaffe mpaka wano, twayise mu makubo n'amakubo, abalala bayise mu nsozi, abalala bayise ku mazzi, naye ffenna tusinkanye wano.
tulivuka mabarabara, pengine walipanda milima, pengine walivuka maji, lakini sote tunakutanana hapa. Ni jambo ya kumshukuru Mungu sana.
Kyekintu ekyokwebaza Katonda ennyo.
Neema ya Mungu kwa maisha yetu
Omukisa gwa Katonda ku bulamu bwaffe, ekyo ekisa kye kitutuusiza wano we tuli.
ndio inatufanya tukue gisi tulivyo. Hatukukuwa na stahili, lakini neema ikatufanya tustahili.
Twali nga tetusaanidde, naye ekisa kya Katonda ne kitufuula abasaanidde.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Sasa mwa hauelewe neema yenye niko nazungumzia mahali hapa.
Oluusi tomanyi kisa ki kye njogerako,
Acha nikupe hii maneno sasa moja itakusaidia.
kankuwe bino ebigambo, oluusi binaakuyamba.
Neema ni kitu kenye mtu anapataka kenye hakukuwa na stahili.
Ekisa kyekintu omuntu kyafuna kyabadde nga tasaanidde okufuna,
Maki haukukuwa na stahili kitu unapata kile kitu.
ng'okiri ekintu obadde tokisaanidde naye n'okifuna.
Na mwaiko te na kuko neema ya namna mbili.
Ate ku sayidi ndala waliwo ekisa ky'emirundi ebiri.
Kuko neema ya mtu na kuko neema ya Mungu.
Waliwo ekisa ky'omuntu, waliwo n'ekisa ekiva eri Katonda.
Sasa neema ya mtu iko na limite fulani.
Ekisa eky'omuntu kirina ekkomo we kikoma.
Kuko kwa neema ya mtu haiwezi fika.
Waliwo ekisa ky'omuntu we kitasobola okutuuka.
Ndio maana utaona mtu anakuita kutoka Kongo anakufikisha Uganda.
Bw'olaba omuntu ng'akuyise kuva ewammwe gy'ovudde,
Siku fulani anakuwa anakulipia rent, anakuwa anakutumia pesa.
n'abeera oluusi ne mu tawuni ng'akusasula renti n'akusindikira kasente,
Lakini kunafika wakati anachoka.
kituuse obudde n'akoowa n'akivaako.
Unaweza kuwa na fiancé
Osobola kubeera n'omwagalwawo ne mumala emyaka 5, naye olunaku olw'okwagala okwewasa n'awasa omulala.
mnafaa 5 ans. Lakini siku ya kuoa anaoa mtu mwingine. Neema ya mtu inaweza kupanguza machozi,
Ekisa ky'omuntu Kisobola kusiimuulako amasiga, naye enkya osobola okukaaba.
lakini kesho unaweza lia tena. Neema ya mtu inaweza kufichikia aibu,
Ekisa ky'omuntu kisobola okukuggyako ekiswalo.
lakini ule mtu akitoka kwa maisha yako,
Noono omuntu bw'ava mu bulamu bwo, wanaabaawo okuswala.
aibu itaonekana tena. Neema ya mtu haina assurance.
Ekisa ky'omuntu tekiyina we kitwala omuntu.
Mtu anaweza kusaidia leo, kesho, jana,
Katonda yakuyambye kuno n'olwaleero n'enkya, oyo omuntu akuyambye asobola kufa, naye ekisa kya Katonda bwe kijja ku bulamu bwo,
anaweza kufa. Lakini neema ya Mungu ikikuya kwa maisha yako inakupatiaka batu wa maana ngambo yako.
kikuwa abantu b'omugaso ku bulamu bwo.
Neema ya Mungu
Ekisa kya Katonda
haipanguzake machozi, lakini nakaushaka machozi.
tekisiimuula busiimuula maziga, wabula kijjawo amaziga.
Neema ya Mungu, hii neema ya Mungu haifunikaki aibu, lakini inaondoaka aibu.
Ekisa kino kya Katonda tekibika ekiswalo, wabula kijjako ekiswalo.
Neema ya Mungu ikishuka kwa maisha yako inafanyaka mwizi anakuwa pastor.
Ekisa kya Katonda bwe kikkirira ku bulamu bwo, kikyusa omubbi n'afuuka pasita.
Neema ya Mungu ikishuka inafanyaka malaya anakuwa mjakazi wa Mungu.
Ekisa kya Katonda bwe kikkirira, kijja omuntu mu bwamalaaya ne kimufuula omuweereza wa Katonda.
Hii neema ikishuka inafanyaka tasa anapata mtoto.
Ekisa bwe kikyusa, kikyusa tazaala n'azaala.
Hii neema ikishuka inafanyaka laana inageuka baraka.
Ekisa bwe kikkirira, kijjawo ekikolimo ne kikyuka omukisa.
Hii neema ikishuka inafanyaka venye haviwezekani vinawezekana.
Ekisa kino bwe kikkirira, kikola ebitasoboka okusoboka.
Hii neema ikishuka, mwenye alikuwa mgonjwa anapokeaka uponyaji.
Ekisa kino bwe kikkirira, ayali mulwadde awona.
Ningetaka mtu mmoja apokee neema ya Mungu asubuhi ya leo.
Njagala omuntu olwaleero ofune
Sijaona anayepokea neema ya Mungu asubuhi ya leo.
sirabufuna
Pokea neema ya Mungu asubuhi ya leo.
bawa ekitiibwa.
Haleluya.
Haleluya!
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Tuko hapa ni kwa neema tu.
Tuli wano ku lw'ekisa.
Isingelikuwa neema ya Mungu,
Singa si kisa kya Katonda, simanyi oba abalala twandibadde waffe.
sijue mahali ambapo tungelikuwa shie wengine. Kwenye Mungu alitutosha, hatungelijitosha wenyewe.
Katonda gy'atujje tetwandivuddeyo.
Ndakusumbua kidogo, shimame tusome andiko ndani ya Biblia Takatifu.
Kankutawaanye katini, oyimirire tusome ekiwandiiko.
Na tutasoma katika kitabu cha Ezekiel sura 37 3 mpaka 5, kisha tunaongeza Yohana 1:1 mpaka 4. Mi peke ninasoma Ezekiel na mtumishi mmoja atanisaidia anisomee Yohana sura 1:1 mpaka 4.
Yowaana 1:1 paka ku lwokuna ne Ezekyeri.
Nasoma katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema nasoma katika jina la Yesu.
Soma mu linnya lya Yesu Kristo.
Ya, katika kitabu hiki cha Ezekiel 37 verset 3 mpaka 5, Biblia inasema hivi.
Ezekyeri 37
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
n'angamba nti, amagumba gano gasobola kufuna obulamu?
Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, ni wewe wajua.
Nenziramu nti, ayi Mukama Katonda wange, omanyi.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
N'angamba nti, lagula ku magumba gano ogambe nti,
uiambie, enyi mifupa mikavu,
ayi mmwe magumba amakalu,
lisikieni neno la Mungu.
muwulire ekigambo kya Mukama Katonda.
Amen.
Amina.
Tunasoma Yohane 1:1 mpaka 4 mjina la Yesu Kristo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Amen.
Amen. Salimia tena umwambie
Ddamu omubuuzeeko mugambe nti waliwo ky'ojja okufuna olwaleero.
kuna kitu utapokea leo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Katonda liweebwe omukisa.
Siku yenye ilipita mercredi tulikuwa tena hapa na tukaongelea neno ambayo inasema
Olwokusatu olwayita twaliwo wano ne twogera ku kigambo ekigamba nti
maisha ni mafupi,
obulamu bwaffe bumpi,
tuishi tukijua kama kesho tunaweza kufa
tubeerewo nga tumanyi nti enkya tusobola okufa oba olunaku lumu tusobola kufa.
ama siku moja tunaweza kufa. Na tulisoma andiko katika kitabu cha Luka 16 mstari ule wa 20 hadi 25.
Ne tusoma mu Luka 16 20-25.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Tukaongelea sana kifo, sababu
Ne twogera nnyo ku kufa, kuba
kisha kifo kulikuwa maisha ambayo ilikuwa nafichwa pale.
oluvannyuma lw'okufa nga waliwo obulamu obuddako.
Tukaongelea namna mbili ya kifo.
Ne twogera ku bigambo bibiri eby'okufa.
Tukaongea juu ya kifo ya kimwili
Ne twogera ku kufa kw'omubiri n'okufa kw'omwoyo.
na kifo ya kiroho. Kifo ya kiroho ni wakati ambayo nafsi ya mtu inaachana na Mungu,
Okufa kw'omwoyo no bwe budde obulamu bw'omuntu ne bwawukana ne Katonda.
na kifo ya kimwili
N'okufa kw'omubiri
ni wakati ambapo nafsi ya mtu inaachana na mwili.
kye kiseera obulamu bwo bwe bwawukana n'omubiri.
Tukazungumzia tukasema hivi, mtu akikufa njo mwanzo ya maisha ya milele.
Ne twogera ne tugamba nti omuntu bw'afa y'entandikwa ye ey'obulamu obutaggwaawo.
Na katika maisha ya milele
Ate mu bulamu obutaggwaawo
kuna kuishi katika moto wa Jehanamu.
waliwo okubeerawo mu muliro ogutaggwaawo ogw'obulamu bwonna.
Nikisema moto wa Jehanamu maana nasema fasi ya mateso,
Bwe njogera ku muliro ogutazikira ntegeeza bulamu obukuba okubonaabona.
na kuna fasi ambayo ni paradiso.
Ate waliwo ekifo ekiri paradiso.
Tukasema ya kwamba mumasiku zitakuya hata miaka 150
Ne tugamba nti mu nnaku ezijja, mu myaka 100 oba 50 oba meka, tujja kuba nga tetukyali mu nsi.
shibote tutakuwa hatuko mwa hii dunia, na vyote vyenye tuko tunajivunia leo
Ne kyetwewuliza kati abalala bajja bitwala.
pengine batalimiliki. Ndio maana inabidi tutayarishe siku yetu ya kufa parapo na kutayarisha maisha yetu ya dunia.
Ky'ova olaba kyetaaga tutandike okulaba obulamu obw'enkya okusinga obulamu obuliwo kati.
Kutayarisha maisha ya dunia
Okwetegekera obulamu bw'ensi
ni mzuri sababu inatufanya tuishi kwa dunia,
kirungi kuba kitufuula okubeerawo bulungi mu nsi,
lakini kutayarisha maisha ya kisha kifo
naye okwetegekera obulamu oluvannyuma lw'okufa
ni vizuri zaidi sababu tutaishi milele.
kye kirungi ekisingawo kuba tunaabeerawo obudde bwonna ebiseera byonna.
Pana mtu ananielewa pale?
Simanyi oba ontegedde.
Kama kuna mtu ananielewa chapa tena makofi.
Kubira Yesu engalo z'amaanyi bw'oba ontegedde.
Amen, amen. Na siku ya leo nilitaka tuongelee neno lenye linasema vyenye vilishakufa vinaweza ishi tena.
Olwaleero mbadde njagala twogere ebyafa bisobola okuddamu ne bifuna obulamu.
Kitu kenye kilishakufa ni nini?
Ekyafa kye kiki?
Ni kitu ambacho kilitengenezewa.
Kyekintu ekyali kikolebwa.
Inaweza kuwa kitu, inaweza kuwa mnyama na inaweza kuwa mtu.
Kisobola kubeera ekintu, asobola kubeera nga kirala oba omuntu.
Sasa wakati kitu kinakufa ni wakati yenye hakina tena nguvu ama uwezo
Ekintu bwe kifa kiba tekikyalina maanyi oba obusobozi
ya kufanya jambo ambayo ilikuwa natakiwa kufanyiwa.
nga okubaako kye kikola oba kye kikozesebwa.
Kama mtu anakufa, mkono yake haiwezi tingizika tena, haiwezi ona tena na hawezi tembea tena.
Omuntu bw'afa omukono gwe kuba nga tegusobola kuyimuka, aba nga takyasobola kutunula, nga tasobola na kutambula.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Masiku zenye zilipita pale mbele,
Mu nnaku eziwedde awo emabega
nilikuwa nafasi fulani na nikasikia mtu anaangusha kitu.
nali wantu wamu awo ne mpulira omuntu ng'akubye ng'atadde ekintu nga kigudde wansi.
Alipoangusha kile kitu akasema, Yesu inakufa marabu.
Ekintu bwe kyagwa n'agamba nti Yesu kati kifudde.
Nikamuuliza nini inakufa?
Ne mubuuza kiki ekifudde, n'agamba nti essimu yange kati efudde.
Akaniambia maraba telefoni yangu inakufa. Nikamwambia telefoni itakufa hai.
Essimu enaafa etya?
Asema napima kuiwasha haiwaki.
Mbu ngezezaako gyasa egaanye, mbwezikidde kitegeeza efudde.
Inazimika maana inakufa. Lakini kitu kenye kilinipatia akili ingine,
Ekyo ne kimpa amagezi amalala, n'aŋŋamba nti nja kugenda mu tawuni
akaniambia hivi, ndaenda mtown niangalie kama reparateur atanisaidia
ndabe oba makanika anaanyamba essimu yange eddemu ekole.
kama tena telefoni yangu inaweza waka. Nikapata jambo moja hapa.
Ne nfunawo ekintu kimu.
Manake hii telefone mwenye nayo iko na imani kama ikienda kwa reparateur
Eno essimu nannyiniyo alina okukkiriza nti bw'egenda ewa makanika esobola okuddamu n'eyaka.
inaweza waka tena. Kwa kweli alibeba kwa reparateur
Mu kituufu yagitwala ewa makanika, bwe yadda essimu yali ekola.
na saa alirudia telefone yake ilikuwa na waka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Lakini sasa ilianguka alisema inakufa.
Naye bwe yagwa yagamba nti efudde.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Mungu aliumba mwanadamu na mtu alitengeneza telefoni.
Katonda yatonda omuntu n'omuntu n'akola essimu.
Sasa kama mtu anaweza jua tengeneza, anaweza jua rudisha telefoni na alitengeneza uhai,
Eno essimu bw'eba efudde omuntu n'agizaamu obulamu,
itakuwaje kwa Mungu mwenye aliumba mtu?
kinaabeera kitya Katonda yatonda omuntu?
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Imani ya ule mtu juu ya telefoni yake
Okukkiriza kw'ono omuntu ku ssimu ye
ikatuma telefoni yake inarudia kuwaka.
ne kumuwa essimu okuddamu n'eyaka.
Sasa shie wanadamu tunakosa imani mbele ya Mungu.
Naye ffe abantu tulemu okufuna okukkiririza mu Katonda waffe.
Hata tunagonjwa, kuna kuwaka maneno ya madhaifu watu wanajua katamu.
Ne bwe tuba nga tuli balwadde, abantu ne batandika okwogera
Utasikia wengine wanasema hii magonjwa tu ndio itaniwaka, hii ndio tu magonjwa yangu, mie sigonjwa vingine, iko saa hii tu ndio itaniwaka.
Omulala n'ayogera n'agamba nti buno obulwadde bwe bujja kunzita, buno bwe bulwadde bwange, nze sirwala birala, buno obulwadde kirabika bwe bujja okunzita.
Sasa ile ni kutamka madhaifu juu ya maisha yako.
Okwo kwe kweyogerera kweragulako ebunafu ebibi ku bulamu bwo.
Amen, amen.
Amen.
Ukikuwa na imani ya kwamba hata nigonjwe,
Obeera n'okukkiriza nti ne bwe mba nga ndi mulwadde, ne bwe mba nga nfudde,
hata nikufe, kuna Mungu ambaye anapana uzima.
waliwo Mukama Katonda awa obulamu.
Kuna yule ambaye akisema neno moja kwa maisha yangu na ndakuwa tena mzima.
Waliwo ayayogera ekintu ku bulamu bwange, ate nja kuddamu nfune obulamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Mtu mmoja tushaishie
Omuntu omu atunoonyeze Yubu.
Ayubu 14:7 yake.
Yubu 14 olw'omusanvu.
Ayubu 14:7 yake.
Yubu 14 olw'omusanvu.
Anayepata anaweza soma.
Ayafunye asobola okusoma.
Inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Matumaini. Aha.
Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kama mti inaweza kuwa na matumaini
Bw'eba ekiti kisobola kubeera n'essuubi
ya kujua kwamba hata bananikata
ekyokutegeera nti ne bwe baba bantemye nja kuddamu okumera.
ndaota tena, itakuwaje kwa mtu mwenye iko na akili
Kinaabeera kitya ku muntu alina amagezi
ya kujua kama kuna Mungu aliyemuumba?
ekyokutegeera nti waliwo Katonda yamutonda?
Muti bakiikata
Ekiti bwe bakitema, bwe batebajjeeyo emirandira, oluvannyuma lw'ennaku
kama baongole mizizi, kisha masiku fulani utakutana ile muti
ojja kusanga omuti ogwo nga gutandise okugolokoka.
inaanza tena ota. Na kuko muti yenye ilishaka nishangaza sana kwa maisha yangu, sijue kama niite muti, lakini acha niite hivyo.
Waliwo omuti oguneewuunyisa mu bulamu bwange, simanyi oba nguyite muti oba ki, naye kankiyite omuti.
Muti ya muogo
Ekiti kya muwogo bwe bakitema,
bakiikata inakuwaka na matumaini kama bakinitupa tuko kuko budongo
bwe baba bakitemye, kiba kirina essuubi nti bwe bansuula waliwo ettaka ddungi, nja kuddamu ngolokoke.
ndaota tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Muti ya muogo ikipata tu kwenye kuko udongo, kisha mvula inanyesha, ile muti inapataka nguvu na inaota tena.
Ekiti kya muwogo bwe kifuna wali ettaka, enkuba n'etonnya, ekiti kino kifuna amaanyi ne kiddamu ne kimera.
Hata kama mtu akuipanda inaota tena.
Omuntu ne bw'aba nga teyakitaddewo,
Sasa kama muti iko na matumaini ya kuota mara ya pili hata imekatwa,
bw'oba omuti guyina essuubi ery'okuddamu okugolokoka, kati gw'omuntu
wewe mtu sasa mwenye unajua kama Mungu iko
ng'otegeera bulungi nti waliwo Katonda yantonda, ate nga yakutonda mu kifaananyi kye, ate n'akutonda mu ngeri gy'afaanana.
tena, alikuumba kwa mfano wake na akakufanya kwa uwezo wake, itakuaje apatie muti uzima
Kinaabeera kitya okukuwa obulamu
kisha wewe mfano wake akuache ukufe?
leero gwe amufaanana akuleka ofe?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Katonda ligulumizibwe.
Mungu wetu hajawahi kutuacha dakika hata moja.
Katonda waffe tatulekangawo wadde n'eddakiika emu.
Hata tupitie mambo, Mungu anakuwaka tu pale.
Ne bwe tuyita mu bizibu, Katonda abeerawo awo.
Hata tupitie hiki na kile, Mungu anakuwaka tu pale.
Ne bwe tuyita mu kino ne kiri, Katonda abeera naffe.
Ndio maana nasemaka hii jambo, kama uko Mkristo mwenye upiti yake problem, make wewe ndio problem.
Kyenva njogera kino bulijjo, bw'oba oli mulokole nga toyita mu bizibu, tegeera nti gwe kizibu.
Kama uko Mkristo mwenye shetani ya jaribi yake,
Bw'oba oli mulokole, Sitaani nga tasobola kujja kugezesa, kitegeeza oba oli Sitaani yennyini,
make uko natembea na shetani, sababu shetani hawezi zuia mtu mwenye yuko natembea naye.
kuba Sitaani tasobola okulemesa omuntu gw'atambula naye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Linnya lya Katonda ligulumizibwe.
Pana mtu yuko pamoja na mimi.
Waliwo omuntu ali wamu nange, kola bw'oti,
Kama uko hapo fanye tu hivi. Tingiza mweko pembeni yako, mwambie usilale.
gamba side yo nti leka kwebaka, leka kwebaka, toyitwa ebirungi.
Usilale, usipitwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuko mgini moya ilikuwa village.
Waliwo awantu wamu nga village, ekyalo kino bakyetanga Bethania,
Na kwa ile village ilikuwa inaitwa Betania. Pale kulikuwa mtu mmoja anamuita Lazaro.
bamuyitanga Lazaaro, omuntu yabeerangawo.
Lazaro alikuwa na dada yake ambaye ni Martha na Maria na Mariamu.
Lazaaro yalinayo Martha na Mariyamu,
Na walikuwa wanaishi katika ile kijiji.
baali babeera awo mu kyalo ekyo.
Na pale Yesu alikuwa anazoea fika pale sana, sababu alikuwa rafiki yake na Lazaro.
Awantu awo Yesu yatuukangawo buli kaseera, kuba yali mukwano gwa Lazaaro.
Yesu alikuwa anazoea fika pale, anafanya lunch,
Yatuukangawo n'alya lunch, n'alyawo supper,
anakula usiku, Kisha anarentre anaenda lala.
N'addayo n'agenda ne yeebaka.
Sasa siku moja Yesu yuko kwako Lazaro.
Yesu olunaku lumu ng'ali mu Balazaalo ng'amaze okulya, ng'agenze kubuulira enjiri.
Anamaliza kula, anaenda sasa ubiri msinagogi. Kufika msinagogi, sijue vile Yesu alisemaka.
Bwe yatuuka e sinagogi, simanyi Yesu bye yayogera, kye yayogera
Sasa yenye akasema bikapita fahamu ya watu walikuwa mule.
ne bisinga amagezi ku bantu abaali bamuwuliriza,
Ikalomba wapige Yesu majiwe,
nga byetaaga bakube Yesu amayinja
bamusukume kushimu juu angukie kule.
bamusindike mu kinnya agweyo.
Lakini habakujuaka gisi Yesu alibatoka kamo,
Naye tebategeera ngeri ki Yesu gye yabavaamu, n'agenda mpaka Yerusaalemu.
akaenda mpaka Yerusalemu. Na Yerusalemu ilikuwa pembeni na Betania.
Yerusaalemu eno yali kumpi ne Besaniya.
Sasa kufika kule Yerusalemu, Yesu akabaki kule.
Bwe yatuuka e Yerusaalemu, Yesu n'asigalayo.
Bakamtumia miumbi ya kwamba
Ne bamusindikira nti waliwo mukwano gwo Lazaalo mulwadde nnyo.
rafiki yako Lazaro anagonjwa. Akasema hivi, ile magonjwa ya Lazaro anagonjwa haiko magonjwa ya kumuua.
N'abagamba nti obwo obulwadde Lazaalo bw'alwadde si bulwadde bw'okumutta, alwadde
Anagonjwa juu utukufu wa Mungu udhihirike.
ekitiibwa kya Katonda kirabike mu ye.
Acha nikwambie jambo hapa.
Leka nkubuulire ekintu wano, obulwadde bw'olina tebusobola kutta,
Magonjwa yenye uko nayo haitakuua, lakini itakufikisha penye nafasi ambapo nataka fika.
bujja kutuusa wali w'obadde weetaaga okutuuka.
Shida yenye unaweza pitia leo ni preparation
Ekizibu ky'oyitamu kati kikwebembeza, kikusooka,
ya kukufikisha penye nafasi yenyewe.
kiba kikutandika okukwaniriza okutuusa wali w'oyagala.
Sasa kama uko na shida, usizanie ya kwamba Mungu anakusahau.
Bw'oba oyina ekizibu, tolowooza nti Katonda yakwerabira,
Usizanie ya kwamba Mungu anaenda mbali na wewe.
tolowooza nti Katonda agenze wala naawe.
Sababu Yesu aliposikia hayo maneno
Kuba Yesu bwe yawulira ebigambo ebyo n'ategeera ekintu kimu.
akaelewa jambo. Saa Lazaro alikufa, alishakufa, Yesu akapata nyingine 2 jours pale Yerusalemu.
Lazaalo bwe yafa ng'amaze okufa, Yesu n'amalawo ennaku bbiri eyo ng'abuulira njiri.
Après les 2 jours, Yesu akaambia wafuasi wake,
Oluvannyuma lw'ennaku bbiri, Yesu n'agamba abanne n'abagamba nti mukwano gwaffe Lazaalo yeebase.
rafiki yetu Lazaro analala. Banafunzi hawakuelewa ile jambo.
Bano be yali nabo tebategeera ebyayogera.
Wakati Yesu aliona hawaelewe,
Yesu bwe yalaba nga tebategedde,
akawaambia waziwazi Lazaro anakufa.
n'abagamba nti Lazaalo afudde.
Lakini kulikuwa mtume mmoja pale alisema hivi,
Waliwo omutume omu n'agamba nti
huyu mwenye alifanyaka macho ya mtu mwenye anazaliwa ione,
ono akyusa amaaso g'omuntu azaaliddwa gatunule.
Lazaro kama analala
Lazaalo bwe ba yeebase, kitegeeza ajja muyimusa.
maanake atamlamusha tu. Yesu akamwambia twende Betania.
N'amugamba tugende Besaniya.
Mtume mwingine akamwambia hivi,
Omutume mulala n'amugamba nti
unataka enda Betania wakati bataka kusukuma kwenye shimo.
odda e Besaniya gye babadde baagala kusuula mu kinnya.
Yesu akamjibu akamwambia, mtu anatembeaka wakati mchana ingaliki.
Yesu n'amugamba omuntu atambula nga bukyali misana,
Mchana kama hainaisha usiku inaingia.
nga waliwo enzikiza nga kiro,
Mchana kama inaisha usiku inaingia.
bw'eba emisana wawedde nga kiro,
Mtu iko na probabilite ya kujikwala hapo.
omuntu aba asobola okwekuba wansi oba
Lakini hii saa ndio saa ya kwenda Betania.
naye essaawa zino ze ssaawa ez'okugenda e Besaniya.
Sikia nikwambie kitu.
Leka nkubuulire kino,
Wakati Mungu atafanya kitu kwa maisha yako,
Katonda bw'anaaba alina ky'akoze ku bulamu bwo,
hakuna kitu kinaweza kumzuia.
teri kintu ekisobola okumulemesa.
Anaweza pitia nafasi popote pale
Ayinza okuyita wonna w'ayise
juu tu afanye jambo kwa maisha yako.
nti abeeko ky'akola ku bulamu bwo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Na wakati Yesu alifika Betania, Martha akakuja akamkutana njiani na maregreo, akasema ungelikuwa hapa Lazaro rafiki yako hangekufa.
Yesu bwe yatuuka e Besaniya, Marisa n'ajja n'amusanga mu kkubo gadde, n'amugamba singa wabaddewo Lazaalo mukwano gwo teyandifudde.
Lakini Yesu alikuwa kashaambia Martha neno fulani.
Yesu yali abagambye nti, n'amugamba saakugambye bw'okkiriza tosobola kufa.
Akamwambia, si nilikwambia wewe ukiamini tu hautakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Akaenda ita dada yake ambaye ni Mariamu.
N'ayita Mariyamu.
Mariamu saa
Mariyamu bwe yajja, bwe yatuukawo ng'akaaba,
alikuya yuko nalia. Bakabeba Yesu kwenye Lazaro anazikwa.
ne batwala Yesu Lazaalo we baamuziise,
Na watu wengine wenye walikuwa omboleza pale bakamfuata nyuma.
n'abantu ababadde bali mu kukaaba awo ne bamugoberera emabega.
Yesu akajisikia machozi kumtoka.
Yesu n'awulira nga okukaaba.
Hakulia juu Lazaro hatafufuka.
Teyakaaba nti Lazaalo tajja kuzuukuka,
Alilia juu kuona jinsi utukufu wa Mungu utadhihirika mahali pale.
yakaaba amaziga agategeeza ekitiibwa kya Katonda okulabika mu kifo ekyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kile kenye unawaza kilisha kufa kwa maisha yako.
Ky'olowooza nti mu bulamu bwo kyafa, waliwo asobola okwogera ekintu kimu n'ekino ekintu ne kifuna obulamu.
Kuna yule ambaye akisema neno moja tu na kile kitu kitapata tena uhai. Magonjwa ishakusumbua miaka.
Obulwadde bukusumbuye, waliwo asobola okwogera kimu n'ekyo ekintu ne kikuvaako.
Kuna yule ambaye akisema neno moja tu na kile kitu kitakutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna yule ambaye anaamini hii jambo, atashangilia tena kwa utukufu wa Mungu.
Erinnya lya Katonda ligulumizibwe. Bw'aba waliwo akiryesiga, kubira Yesu engalo z'amaanyi.
Haleluya. Chapa tena makofi makubwa kwa utukufu wa Mungu.
Nate okubira Yesu engalo z'amaanyi.
Amen, amen.
Amen.
Yesu hakufanya vya grave pale.
Yesu teyakola eby'amaanyi, yagamba nti Mukama Katonda nkwebaza kuba buli lwe nkusaba ompuliriza.
Alisema tu hivi, Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu kila nikuombapo unanisikiaka. Tupate wapi mtu mwataomba maombi kama na haya?
Tufuna wa tujjawo omuntu anaasaba essaala ng'eno?
Tuko hapa na madute kwa maisha yetu,
Tuli wano nga tuyinamu obutakkiriza mu mitima gyaffe, tetumanyi oba Katonda atuwulira.
sababu hatujui kama Mungu anatusikiaka. Lakini ukijua kama kile ninachokiambia Mungu atakisikia na atanijibu, hatungekuwa na wasiwasi kwenye maisha yetu.
Naye bw'okkiriza nti kye ŋŋamba Katonda akiwulira n'anziramu, tetwandibadde n'obutakkiriza mu bulamu bwaffe.
Wakati Yesu alimaliza kusema hayo maneno, akapaza sauti akasema, Lazaro kuja!
Yesu bwe yamala kwogera ebintu, n'ayimusa eddoboozi n'agamba nti, Lazaalo yimuka, Lazaalo yimuka.
Lazaro kuja! Na pale pale bakaona Lazaro anatoka.
Ne balaba Lazaalo ng'avaayo.
Amen, amen. Na pale wenye walitiaka lijiwe kwa ile tombo ya Lazaro,
Amen. Naawe baali batadde ejjinja ku kino, be baddamu ne baggyawo erinnya ejjinja.
na njoo wenye walitoshaka tena ile lijiwe. Kuko mtu mwenye aishawaza na kuzika, lakini njoo mwenye atashangilia sasa na Mungu anakugusa.
Waliwo alowooza nti yakuziika, naye yajja okukuba engalo nga Yesu akuzuukusiza.
Ule mwenye aishawaza unapotea, njoo mwenye atashangilia sasa na Mungu anakupata.
Waliwo alowooza nti wabula, bajja kukuba engalo nga Katonda akufunye.
Ule mwenye na wazo unahangaika, njoo mwenye atashangilia sasa aona wakati Mungu atakujibu.
Oli alowooza nti ojja kubonaabona, ajja kukuba engalo ng'alaba Katonda akuggyeeyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Wakati Lazaro alichomoka, bakamfungula sanda ambazo alikuwa anafungwa, na Lazaro akatembea, na Lazaro akatembea.
Lazaalo bwe yavaayo ne bamusumulula n'enje ne bye baali bamusibye, Lazaalo n'atambula, Lazaalo n'atambula.
Sasa pale ningelikuwakako, ningejikazaka sana niulize Lazaro, kule kulikuwa uliona nini?
Awo singa naliwo nandigezaako ne mbuuza Lazaalo, gye wabadde walabyeyo ki?
Kule kulikuwa vilikuwa kule kulikuwa ulikuwa juu ya nini tena?
Gye wabadde waaliyo ki? Gye wabadde nga wabadde oba wabadde walungi, kiki ekikukomezaawo?
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alipashwa kuwe sababu ni Yesu aliyemwamuru.
Yali alina kujja kuba Yesu eyamulagidde.
Na wewe kenye Yesu ataamuru kwa maisha yako kinapashwa sikia na kinakuya.
Naawe Yesu kyajja okulagira ku bulamu bwo kijja kuvaayo.
Amen, amen.
Amen.
Madhaifu ambayo uko nayo sai, ukitia mbele za Mungu, Mungu atazijibia na ile madhaifu itageuka kuwa nguvu.
Ekulemererwa kw'olina kati bw'okuteeka mu maaso ga Katonda, Katonda ajja kuddamu. Okulemererwa okwo kujja kufuuka amaanyi.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Siku moja mtumishi wa Mungu ambaye wanamuita Ezekiel,
Olunaku lumu omuweereza gwe bayita Ezekiel,
ile nafasi ambapo tulisoma pale,
awo gwe twasomye, n'afuna okulabikirwa.
akapata maono na Mungu akamsogeza, akamtosha mnyumba, akamubeba mpaka bonde fulani.
Katonda n'amusembezaayo n'amujja mu nju, n'amutwala awantu wamu.
Alipoangalia ile bonde,
Bwe yalaba awantu awo,
akakutana bonde na jaa mifupa mikavu.
n'asanga awantu awo nga wajjudde amagumba, amagumba amakalu,
Ile mifupa mikavu manake ni mifupa yenye ilishakauka,
magumba agakaze, ag'amagumba,
ambayo hata imbwa haiwezi pata tena nguvu ya kuilambula.
n'embwa nga tesobola okulya kwago amagumba.
Mifupa mikavu
Amagumba amakalu
hata mnyengelele haiwezi sogelea tena.
n'obuwuka tebusobola gasemberera,
Na ndio mifupa ambayo Ezekieli alikutana nayo.
nga ge magumba Ezekyeri ge yasinkana.
Unaweza kula samaki na unakamata mfupa unatupa chini.
Osobola kulya ekyennyanja n'okwata eggumba n'olisuula.
Après quelques minutes utaona unyengelele na sogelele mifupa, sababu inajua kitu kenye tapata pale.
Oluvannyuma lw'eddakiika ntini ojja kulaba obuwuka nga busse ku magumba, kuba waliwo obujja kufunawo.
Lakini wakati Ezekiel anafika mwele bonde,
Naye Ezekyeri bwe yatuukawo awo
anakuta mifupa ambayo haina uhai,
n'asanga amagumba gatalina bulamu,
na ilikuwa mifupa mingi sana ya kusambarana.
gali magumba gonna nga gali eyo n'amala gali eri.
Neno la Mungu likamwambia hivi,
Ekigambo kya Katonda ne kimujjira ne kimugamba nti,
tabiri juu ya mifupa hii,
yogera ku magumba gano
uiambie hivi,
ogagambe nti,
enyi mifupa mikavu,
mwe magumba mwe amakalu,
lisikieni neno la Mungu.
wuliriza ekigambo kya Katonda.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Katonda ligulumizibwe.
Lisikieni neno la Mungu.
Wulira ekigambo kya Katonda.
Ukiangalia mzuri pale kwenye tulisoma katika Jean 1, 1 mpaka kukata,
Bw'otunula bulungi W'osoma we twasomye nga mu Yohaane 1 waga ojja kusanga nti awo mu kutandika mu lubereberye waliwo ekigambo.
utakutana ya kwamba hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na kila kitu kilifanyika kupitia ile neno.
Kigambo yabeeranga ne Katonda, ne Kigambo yali Katonda, na buli kimu kyakolwa kuyitamu ekyo ekigambo.
Kisha ile neno, ukishuka chini pale kidogo kumstari wa 14, utagundua kama ile neno ni Yesu Kristo
Luvannyuma ekigambo ekyo bw'okkirira wansiko katini olunyiriri 14, ojja kusanga ekigambo kino yali Yesu Kristo ayayambala omubiri
ambaye alivala mwili juu akuye duniani akiokoa wanadamu.
ajje mu nsi eno, ajje okuggyayo abaana b'abantu.
Wakati Ezekiel Mungu anamwambia aambie ile mifupa mikavu
Ezekyeri bwe yagambibwa nti gamba gano amagumba gawulirize ekigambo kya Katonda,
isikie neno la Mungu, Mungu alikuwa anamaanisha Yesu Kristo
Katonda yali ategeeza Yesu Kristo
ambaye ni njia ya uzima,
nga ly'ekkubo ery'obulamu obutaggwaawo, afune okutonda okupya gano amagumba agaali gaafa.
ili apate kuumba upya ile mifupa ambayo ilikuwa imekufa tayari. Mtu sawa, Mungu alimuumba, alisema tu neno na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Omuntu Katonda bwe yatonda ono omuntu yayogera ekigambo, katukole omuntu mu kifaananyi kyaffe, n'akwata ebisooto n'abikola, n'abumba, n'ateekamu omukka, n'omuntu n'agolokoka.
Kisha akakamata matope akaifanya, akaipulizia uhai na mtu akakua. Sasa ile mifupa yenye ilikuwa pale
Ago amagumba agaali awo
ilikuwa ni watu wenye habana nyama,
bali bantu abaali nga tebalina nyama ku mubiri, bali
wenye habana mishipa, wenye habana damu, na ni mifupa yenye ilikuwa haina tena kazi.
nga tebalina musaayi, gaali magumba agatalina mulimu.
Wakati Ezekiel anasema ile mifupa isikie neno la Mungu,
Ezekyeri bwe yayogera nti gano amagumba gafune obulamu, ne wabaawo okugulumira,
tremblement ikapita pale. Na wakati tremblement inapita,
ne wabaawo okugulumira kw'ensi.
kitu cha kushangaza, ile mifupa mikavu yo yenyewe bila kuiambia kitu ikaanza sogeleana.
Ekyewuunyisa, gano amagumba ago amagumba gennyini nga tebagagambye ekintu, ne gatandika okusemberera amalala.
Sikia nikwambie, wakati unasikia neno la Mungu, wakati unajua kumtafuta Mungu, wakati unajua kama Yesu anaweza kwa maisha yako, kuna vitu vyenye vilikuwa mbali na
Bw'owulira ekigambo kya Katonda, bw'omanya kunoonya Mukama Katonda, bw'omanya nti Yesu asobola ku bulamu bwo,